Naongea na watu wanaongea huko. Mabouncer tunaomba mtoke nje, huu muda hamwezi kulinda walinzi. Please. Kama Diamond imechapa. Siwezi kuwa naongea na watu wanaongea. Madansa wana ndugu waandishi wa habari, tunashukuru sana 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 kwa mwitikio wenu wa leo tuliwaita hapa, na ukiangalia mbele yenu iko timu ambayo kiuhalisia kwenye swala la entertainment ya nchi yetu ya Tanzania tunasema ni A-list. Niko na DJ, mmoja kati ya ma DJ wakubwa international. Maana tumeshazoeana DJ akiwa tu anakaa Bongo mnaona kama sio international. RJ the DJ ni international DJ kwa sababu tayari ameshasafiri nchi nyingi kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania na kukifumua kwelikweli, na hizo nchi wanakubali, Dubai, sijui Marekani, kila kona, Canada, nchi zote za Europe ametembea. Lakini pembeni yangu pia yupo Angel Nyigu. Unajua ukisikia Nyigu unaona kama vile jina limekaa Uswahilini sana, lakini ni international dancer. Na ni international dancer kwa sababu gani? Ameshasafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wazungu kwa hivi watu weusi wote wanaitwa Waswahili au? Wazungu kwa watu weusi, ma Black America pamoja na nchi zote za Asia kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wajue kucheza mziki wetu wa Tanzania, mziki wa Afrika kwa ujumla. Lakini pia niko na Tambwe, mmoja kati ya mapresenter international. Sina uhakika sana kama amesafiri Ulaya sana, lakini ni international kwa sababu ana uwezo wa kumhoji mtu yoyote kutoka nchi yoyote anayeongea lugha yoyote, kwa sababu yeye anaweza kuongea lugha nyingi. Anahoji Kiingereza, anaweza kuhoji Kiswahili, anaweza kuhoji lugha yoyote utakayokuja nayo, utakutana naye na international presenter kutoka Wasafi FM The Switch. Lakini niko na RJ kama nilivyosema mwanzoni, ni kaka yake na Diamond, na mimi ni chawa wa Diamond Platnumz, naitwa Baba P, lakini ni CEO wa 7 Media. Msichukie sana kushika mic, lakini ni vitu vya kawaida. Ni CEO, siwezi kujifuta CEO wangu. So I'm so happy to be here. Na lengo la kuwaita, lengo ni hili hapa nyuma. Tunaye msanii wa kuitwa Matutu Nyabange. Huyu leo hii hapa ndio ametukusanya. Lengo ni moja tu. Ametoa ngoma yake inaitwa Juruka. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana duniani. Na sisi kama Watanzania, watu wa entertainment, kama nilivyosema A-list hapa, tukasema hatuwezi kuacha kumsupport Mtanzania mwenzetu ambaye anafanya vizuri international. Kwa tukasema kwa namna moja au nyingine tushirikiane na Watanzania kutangaza challenge mpya ambayo inaitwa Juruka Challenge. Sijui kama unanielewa. Inaitwa Juruka Challenge, na gharama ya challenge hii ni dola 100,000. Tutaelezea. Na mtu akisikia dola 100,000 haelewi. Dola 100,000 ni sawasawa na milioni 270. Milioni 270 inaenda kugawanywaje kwa Watanzania na kwa watu wote ambao watasupport Juruka Challenge? First of all, tutaanzia kwa madansa. Madansa, Angel Nyigu utakuja hapo utaelezea. Madansa, jukumu ambalo mmepewa ni kutengeneza challenge. Jamani.